Richmavocco ameachia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Fundi na ikiwa na jumla nyimbo 16. Unaweza kwenda katika Instagram account yake, unaweza kuta ameziposti akiwa ameandika na caption inasema "This is our tracklist, go in all digital platform, is out now, link on my bio", afu aka hashtag Fundi na aka hashtag Fundi album. Na nyimbo hizo kama unavyoziona hapo, namba 1 inaitwa Kopo, namba 2 inaitwa Kushanoga, namba 3 inaitwa Mapenzi, namba 4 inaitwa Nata, namba 5 inaitwa Ndomana, namba 6 inaitwa Nidonoe, namba 7 inaitwa Nisamehe, namba 8 inaitwa Fanya Urudi, namba 9 inaitwa Sio Leo, hii amemshirikisha Big Zuru. Namba 10 inaitwa Blow Up, hii amemshirikisha FDQ. Namba 11 inaitwa Natamani, hii amemshirikisha HRT The Band. Namba 12 inaitwa Jibane, hii amemshirikisha Masauti. Namba 13 inaitwa Kiboko, hii amemshirikisha Mviri The Storyteller. Namba 14 inaitwa Twin ambayo amemshirikisha Sarafina. Namba 15 inaitwa Toroli, hii amemshirikisha Saru. Namba 16 na ya mwisho inaitwa Mateso, hii ameimba yeye mwenyewe. Na kama unavyoona hapo chini ameandika "This is our tracklist, go in all digital platform, is out now, link on my bio", na chini akiwa ame hashtag Fundi na amemalizia kwa kuhashtag tena Fundi album. Sasa ukienda katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Ali Saleh Kiba, yeye ameandika caption fulani hivi akiweka na video ya kuhusiana na albamu hiyo ya Fundi ya mtu mzima Richmavocco. Yeye ameandika "Fundi album listening party", afu akasema "Congratulations to my brother Richmavocco on your new album. Support good music, go stream the album in all music digital platforms." Afu aka hashtag supported by King Kiba na mbele akahashi King Kiba. Sasa hapo alivyosema supported by King Kiba, hapa inaonekana yeye ameweka mkono wake katika uzinduzi wa albamu hiyo kwa namna moja au nyingine, pengine ni kuanzia mwanzo, lakini hii inaonyesha kuna mkono wake katika namna moja au nyingine. Ikumbukwe tu mtu mzima Richmavocco alitoka WCB na mara baada ya kutoka WCB amekaa kimya kwa muda mrefu, na baada ya kutoka huko, kulingana na habari za kimkataba, alishindwa kuchukua chaneli yake ambayo ni jina la Richmavocco na alienda kuanzisha nyingine ambayo inaitwa Billionaire Kid. Na baada ya Harmonize kutoka kule aliwe kuzungumza kitu kimoja kwamba Richmavocco umekaa kimya, lakini naamini kuna kitu utakuja kukifanya, na hisi ndo kitu kama hiki hapa ambacho amekuja kufanya Richmavocco. Alikaa kimya tu na akapotea, lakini inaonekana alikuwa katika maandalizi ya album na mtu mzima King Kiba inaonekana amemshika mkono kwa namna moja au nyingine. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Niandikie katika sehemu ya comment section, na usisahau kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza ili uwe mjanja wa kwanza kupata habari na matukio hapa Abelvil TV. Mimi majina yangu naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.